Ukiweza kucontrol vitu hivi vitatu, presha yako itashuka kiurahisi bila kutumia hata dawa. Jambo la kwanza, ukiweza kucontrol mawazo yako, ukiweza kucontrol mawazo yako, presha yako itashuka, kwa sababu mawazo ama tuseme msongo wa mawazo au kuliwaza jambo kwa muda mrefu huwa inasababisha mwili kurelease homoni za tahadhari tunaita fright and fight hormones. Kwa hiyo mwili unakuwa katika hiyo hali. Sasa hizi homoni zikishakuwa released, cortisol hormone huwa inapanda kwa kasi. Sasa cortisol hormone ikipanda kwa kasi huwa inasababisha mishipa kukaza au kukakamaa au kuwa migumu. Mishipa ikishakaza na kukakamaa na kuwa migumu, tayari pressure inapanda. Kwa hiyo ukiweza kucontrol mawazo yako, ukiweza kucontrol mawazo yako, maana yake pressure ina uwezekano wa kushuka bila shida yoyote. Changamoto, watu tuna mawazo mengi. Ni kweli tunaishi katika ulimwengu wenye mambo mengi, kwa hiyo tunawaza vitu vingi, lakini jitahidi ucontrol mawazo yako, kwa sababu afya yako ni muhimu kuliko hicho kitu kinachokuwazisha wewe. Afya yako ni muhimu kuliko hicho kinachokufanya wewe uwaze. Afya yako ni muhimu kuliko hicho kinachokufanya uwe na stress. Kwa hiyo control mawazo yako, hilo ni jambo namba moja. Ukiweza kulicontrol tu umewin. Lakini jambo namba mbili ni usingizi. Usingizi, ukiweza kucontrol usingizi, ukiweza kucontrol usingizi, una asilimia 99 za presha yako kushuka kiurahisi kabisa bila kutumia dawa yoyote. Unapokosa usingizi, hasa nyakati za usiku, mwili huwa unaashumu uko kwenye hali ya hatari. Kwa hiyo utatengeneza homoni za fright and fight hormone. Sasa hizi homoni zikishatengenezeka, pressure inapanda, pressure inapanda. Lakini pia ukikosa usingizi, maana yake kwenye akili yako kuna vitu vingi vinaendelea. Mwili utakosa balance. Mwili ukikosa balance, tayari pressure inapanda. Kwa hiyo jitahidi upate usingizi. Pata usingizi angalau masaa 7 mpaka 8 kila siku wakati wa usiku, itakusaidia. Na kama una changamoto ya kukosa usingizi, jitahidi unaitatua hiyo changamoto, kwani usipoitatua hata utumie dawa kiasi gani, presha yako haitashuka mpaka utakapoweza kucontrol usingizi, utakapoweza kupata usingizi vizuri. Na kuna video yangu nilishaelezea njia unaweza kuitumia ili kuweza kupata usingizi vizuri. Njia namba moja, unaweza ukatumia ukatafuta tufaa, ukatafuta nanili siki ya tufaa tunaita apple cider vinegar, lakini pia unaweza ukatafuta mafuta ya mzeituni olive oil, au ukatafuta chumvi ya mawe. Hizi ni ingredient ambazo unatakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo inapofika usiku, dakika 5 kabla ya kwenda kulala, tengeneza mchanganyiko wako wa vitu hivi vitatu. Chukua kikombe cha maji ya uvuguvugu, weka chumvi ya mawe kidogo, chumvi ya mawe kidogo, alafu weka kijiko kimoja cha mafuta ya mzeituni, hasa kile kidogo, alafu weka na apple cider vinegar. Kunywa dakika 5 kabla ya kulala, alafu ingia kitandani. Dakika 5 zitakuwa nyingi, utapata usingizi mzuri na mzito kabisa. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu la kucontrol ni chakula. Jifunze kucontrol chakula chako. Sio kila chakula unakula, sio kila chakula kinakufaa. Kuna vyakula si kwa ajili yako, hasa kama una pressure tayari. Kwa hiyo epuka kutumia vyakula vyote vya wanga, epuka kutumia vyakula vyote vya sukari, epuka kutumia mafuta ya mbegu. Tumia protini, tumia mafuta mazuri tunaita healthy fat, tumia mboga za majani, tumia nuts kama korosho, karanga, almonds, mbegu za maboga, itakusaidia sana. Hivi vitu ukishavi control tayari presha yako itashuka bila shida yoyote.